Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Fikiria kwangu mimi nashukuru kuona watu wengi walikuwa wanajua fulani haiko, fulani haiko, lakini kwa vijana wameweza kupambana. Mimi nafikiri kama ni timu nyepesi. Nafikiri mtaona game zingine kama hii ni mashindano. Tumejipanga vizuri, nafikiria hii kwa itatupa motisha mechi ya kufuata. Tunajua tunaenda kucheza na tough, unajua vile unaenda unacheza mechi zinaenda zinakuwa very tough. Hiyo tunaelewa. Na nafikiria tutakuwa tushajiunga na wengine walikuwa mnaona kama leo tulikuwa nusu. Watakuwa wakowepo, tutakuwa tumeenea kikosi chote cha 20. Nafikiri mafupi ni haya.
Coach, hongera kwanza kwa kuendelea kuwa muumini wa mfumo wa kushambulia muda wote wa dakika 90. Kwenye kikosi chako eneo la beki wa kati, comment kwa wao pamoja na Mkaba, umeonaje ule muunganiko wao kwa mechi ya kwanza?
Mimi nafikiri ikiwa kwa ni game ya kwanza wanacheza, tuna wiki moja tu tunaanza mazoezi. Alafu Bukaba alikuwa mfahamu wao, labda kwa jina. Mwingine yao walikuwa wanafahamiana kwa majina tu. Kuona ndio game ya kwanza tucheza mechi ya kirafiki hapa, mimi nafikiria na tukuweza kuingizwa goli, nafikiri hiyo ni ya kusema kama nashukuru. Alafu tena kitu kingine, pako makosa fulani unaona wana style mbili tofauti, eh? Lakini cha muhimu kimefanyika, tukuingiza goli, kuna makosa fulani fulani, nafikiria game inakuja tutakuwa tumeyakosoa.
Unaionaje safu yako ya ulinzi sasa baada ya kuwa umepata Pascal Said wao, ni kwamba imeshajitosheleza ama bado unafikiria kuongeza mchezaji mwingine katika safu ya ulinzi?
Kwa wakati kama huu kwa hii nani, nafikiria tunakubaliwa wachezaji 20. Sawa.
Kwenye klabu kwa ujumla?
Kwenye klabu nafikiria hivi kwa mtu mwa kutoka nje juu sisi tunatoa foreigner tunarudisha foreigner. Tukitoa Mtanzania tunarudisha Mtanzania. Hii inatusaidia kimpango. Juu kama Pascal amekuja nafikiria juu kwa hayupo. Mshasikia? Ya, kila mmoja anakuja anagomboa mtu fulani. Nafikiria kwa huyu muda labda tuko tunawaza Mbonde mgonjwa, lazima tutafute wengine wa kumgomboa Mbonde baada ya kuja uwanjani. Juu ukitoa mtu unaweka mtu juu, kwa sababu tuna mashindano mengi. Alafu hauwezi kuwa unategemea tu wawili watatu kila siku. Alafu kila siku sometime una hamu ya kuchange mfumo, hiyo inakuwa inatupa, ukiwa na wengi unakuwa una ile choice ya kufanya.
Na pengine labda unaweza ukamwelezaje Pascal Wawa na Method Mwanjali uliokuwa naye, unaelezaje wachezaji wawili?
Wote wana style moja ya akili, lakini huenda sijui miaka ya Manjali, lakini miaka inatofautiana nikiangalia. Lakini kwa akili nafikiria wako sawa.
Mwalimu, neno lolote kwa Kaheza na Adam Salamba, performance yao jinsi ulivyoona?
Kwangu nikilinganisha vile wameanza, wako wanakuja. Unajua kama vile Salamba, kama unaona walimuleta juu afunge magoli. Ukianza kufunga magoli tayari umeshaanza kuona ile confidence. Lakini nilimwambia ni striker umoja wenye tuko naye ni kijana kushinda wengine. Lakini wenye anacheza nao wote wako nyuma yake ni wana experience kumshinda. Unasikia kama ana kazi ya ziada ya kufanya zaidi kwa mwalimu juu aone kama naweza nikamweka Boko nje, naweza nikamweka Boko nje yeye akafanya ile kazi. Unasikia kama ana kazi, lakini ana advantage moja, angaliki kijana kushinda wenye tuko nao. Hiyo moja tu.
Kwa Kaheza.
Kwa Kaheza ana ametoka timu sio sawa sawa na Simba. Unasikia? Kuna mambo fulani hajapata au kwa nyingine kuna mafunzo fulani yenye tofauti na timu yetu na ya kwao. Unasikia? Tunacheza Champions League, haitakuwa sawa sawa na timu yenye saa nyingine imeshuka daraja. Malengo sio sawa, pressure sio sawa, mafunzo labda sisi tunataka zaidi juu afanye zaidi. Lakini kwa performance ya leo nafikiria nzanga mpa 60. Yeah.
Kocha, tumeona ushindi wa 4G umerudi. Tutarajie kuona ushindi wa namna hiyo katika kila mechi zinazoendelea ama
Hiyo mipango ya Mungu, lakini mimi sitaki kuziwia. Na lao siseme sitaki kuziwia, napenda kuziwia mbali ya goli langu kwa sababu mbili. Moja inanifanya niwe karibu ya opponent, akifanya mistake moja tunafunga goli. Kitu cha pili, hata ukifanya makosa sisi inaweza kufikia wanakupita, umefanya makosa yako mbali na goli yetu, hata ukipiga free kick inakuwa ni mbali ya goli. Hiyo ndio maana mimi napenda kuchezea mbele.